Habari za asubuhi mtazamaji wa STARTV, ikiwa leo ni Jumamosi ya Machi 14 mwaka 2015. Kipindi hewani ni Watanzania Tuzungumzie Magazeti. Jina langu ni Joyce Msima. Basi karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, na moja kwa moja naanza kukujuza yale yaliyojiri katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sakata la Dr. Slaa, viongozi watatu wa Chadema mahakamani wadaiwa kumteka na kumtesa mlinzi wa Slaa. Habari kamili inaendelea katika ukurasa wa 4 gazeti hilo. Viongozi watatu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwemo diwani wa kata ya Ubungo Boniface Jacob wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu wakikabiliwa na mashtaka mawili ya kumshambulia na kumteka mlinzi wa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa. Wengine ni afisa usalama wa Chadema Hemedi Sabula mwenye umri wa miaka 48 mkazi wa Tandale kwa Tumbo, na afisa utawala wa Chadema Benson Mramba mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Tabata Kisukuru. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti hilo Nipashe, mabomu mengine ya rindima Mwanza. Polisi kwa kutumia kikosi cha FFU jana kilitumia mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi na wamachinga wenye hasira waliokwenda kubomoa uzio uliojengwa usiku na wafanyabiashara wenye asili ya Kiasia kuzuia wananchi wasikatishe mtaa wa Makoroboi jijini Mwanza. Akizungumza na Nipashe jana, diwani wa kata ya Nyamagana Bi Kukotecha alisema ofisi yake haina taarifa yoyote kuhusu kujengwa kwa uzio uliobomolewa na wananchi hao. Habari nyingine yasema tapeli lililojifanya katibu wa rais la naswa. Habari kamili yaendelea katika ukurasa wa 4 gazeti Nipashe. Jeshi la polisi limemtia mbaroni Harabu Mtopu mwenye umri wa miaka 44 mkazi wa Mbagala jijini Dar es Salaam aliyekuwa akijifanya katibu wa rais Ikulu na kuwatapeli watu kadhaa. Mtuhumiwa huyo alikuwa akijitambulisha kama Prosper Mbena ambaye ni katibu halali wa rais. Akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam, kamishna kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova alisema mtuhumiwa huyo alikamatwa jana na amekuwa akifanya utapeli kwa watu mbalimbali. Alisema polisi ilipata taarifa kutoka kwa raia mmoja ambaye alitapeliwa na mtuhumiwa huyo shilingi 300,000 na aliamua kushirikiana na Ikulu kumnasa mtu huyo. Niko bado ndani katika kurasa za ndani la gazeti Nipashe inakutana na habari nyingine inayosema kikao cha bunge kuanza Jumanne ijayo. Mkutano wa 19 wa bunge la 10 unatarajiwa kuanza Jumanne ijayo mjini Dodoma, ambapo pamoja na miswada 6 ya hati ya dharura itakayowasilishwa imo sheria ya kupata habari ya mwaka 2015 na sheria ya vyombo vya habari ya mwaka 2015. Taarifa iliyotolewa na idara ya habari, elimu kwa umma na uhusiano kimataifa ya bunge imetaja miswada mingine kuwa ni wa sheria ya serikali ambao utasomwa kwa mara ya kwanza na hatua zake zote. Katika mkutano huo, kwa mujibu wa kanuni ya 93(3) ya kanuni ya bunge toleo la Aprili mwaka 2013, miswada 6 itawasilishwa bungeni kwa hati ya dharura na itakusudiwa kupitishwa na bunge katika hatua zake zote. Habari nyingine nasema wanafunzi wanne kidato cha kwanza waozwa. Wanafunzi wanne waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza shule ya sekondari ya kata ya Luagala Tandahimba wameshindwa kuhudhuria masomo yao baada ya wazazi wao kuwaozesha. Akitoa taarifa hiyo jana, mwalimu mkuu wa shule hiyo Atnas Mole mbele ya mkuu wa mkoa huo Halima Dendego alisema kuwa wanafunzi mmoja kati ya hao ana mtoto, huku wanafunzi wawili wakiwa wajawazito na mmoja akidaiwa kuozeshwa na wazazi wake. Hilo ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na kamata sasa gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kova aikabili Chadema, sakata la kuuawa Dr. Slaa lageuka. Kova atangaza kumchunguza mke wake, waliomtesa muuaji kortini wasomewa mashtaka mawili wala kiko. Ni habari ambayo pia natoka kusomea katika gazeti lililopita. Habari nyingine yasema Kinana amwagia sifa Lowassa, atangazia kustaafu ubunge. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana amemwagia sifa waziri wa zamani Edward Lowassa kuwa ni miongoni mwa viongozi waliotekeleza kikamilifu ilani ya chama hicho. Kinana ambaye yuko mkoani Arusha kwa ziara ya chama hicho ya siku 9 alisema hayo yeye na msafara wake walipopokelewa katika kata ya Mikuyuni wilaya ya Monduli. Habari nyingine nasema nitachukua uamuzi mgumu, anena Zitto Kabwe. Habari kamili ikiendelea katika ukurasa wa pili gazeti Mtanzania.
Mbunge wa Kigoma Kaskazini Zitto Kabwe ametua jimboni kwake na kuomba kuungwa mkono kwa hatua yoyote atakayochukua kuanzia sasa. Kauli hiyo alitoa mjini Kigoma jana alipokuwa katika kikao cha ndani na viongozi wa jimbo hilo. Ingawa hakuweka wazi ni hatua gani atakayochukua, lakini wachambuzi wa siasa wamesema pengine atachukua uamuzi mgumu kutokana na matukio kadhaa yaliyomtokea katika maisha yake ya kisiasa. Katika kikao hicho kilichohudhuriwa na takriban watu 250 wakiwemo wawakilishi wa wazee, vijana na wanawake, huku akiwa amevaa fulana yenye picha ya Zitto yenye maandishi yaliyosema miaka 10 ya utumishi wa Kigoma. Habari nyingine katika ukurasa huo wa pili gazeti Mtanzania yasema polisi yavamia ofisi za CUF na kukamata viongozi 9. Chama cha Wananchi CUF kimelaani kitendo cha jeshi la polisi mkoani Mtwara kuvamia ofisi za chama hicho na kumkamata wananchi 9. Taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari Dar es Salaam jana na naibu mkurugenzi habari ya uenezi ya CUF Abdullah Kambaya alisema Machi 12 mwaka huu kati ya saa 7 mchana hadi saa 10 jioni polisi walifika katika ofisi za chama hicho na kupekua bila kusema wanatafuta nini. Nikiendelea kuperuzi katika kurasa wa ndani wa gazeti hilo na kukutana na habari nyingine inayosema TRA kupiga mnada bidhaa za magendo. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema itafikisha na kupiga mnada bidhaa zilizokamatwa zikiingizwa nchini bila kulipiwa ushuru. Uamuzi huo ulitangazwa jana na mkurugenzi wa kodi ya elimu wa TRA Richard Kayombo katika mahojiano na Mtanzania Jumamosi. Habari nyingine inasema sekta binafsi inanuka rushwa, ni maneno yake Simbeye. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi Godfrey Simbeye amesema rushwa iliyojichimbia katika sekta ya ununuzi ni zaidi ya fedha zinazochotwa katika kaunti ya Tegeta Escrow. Simbeye alisema hayo jana katika mkutano aliofanya na waziri wa ofisi ya waziri mkuu, uwekezaji na uwezeshaji Christopher Chiza katika makao makuu ya taasisi hiyo. Hilo ni gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, ndipo napohitimisha na kamata sasa gazeti Habari Leo Jumamosi. Mtoto albino chupuchupu ni habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hilo. Wawindaji walimkosakosa mpirani na mtoni, watoto wenzake wageuka walinzi na wamuokoa. Mama amtaka asicheze mbali na nyumba. Habari kamili endelea katika ukurasa wa pili gazeti Habari Leo. Mtoto wa umri wa miaka 6 mwenye ulemavu wa ngozi ya albino aliyeishi katika kijiji cha Ndokeleji alikosokosa na watu waliokuwa wakimvizia akiwa katika michezo na baada ya watoto wenzake kuchukua uamuzi wa kumlinda. Taarifa zilizofikia gazeti hili jana zilieleza kuwa wawindaji hao walikuwa na gari lililokuwa na vioo vya giza. Walionekana wakimfuatilia mtoto huyo Jumamosi wiki iliyopita alipokuwa akiogelea mtoni na baadaye kumkosa. Walifuatilia katika uwanja wa mpira Jumatatu ambapo nako walimkosa.